Mkoani Kivu Kusini nchini DRC, Kanali Sabima anafichua maadui halisi wa Walungu na kuhakikishia usalama zaidi kwa raia wa sehemu hiyo. Sabima alitamka hayo baada ya kumiliki udongo wa Walungu. Tizama alivyosema Sabima na kwa raia ya Walungu.
Unajua kuongozewa na dada kijana kama huyu ni mbaraka sana, kwamba mama, unajua wakati alikuwa ananyonyesha Yesu Kristo, hamujue siri yenye Yesu na mama walikuwa naongea.
Asante.
Yaani wamama wana akili ingine yenyewe wa baba hamuna.
Ndio.
So iko na masecret zenye ziko spiritual.
Tofauti. Really.
Mambo ya usalama ambayo nataka niwaelezee ni kwamba ili jeshi munaloliona wanaliita ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise, ndiyo sisi. Adui yetu ni FARDC, adui yetu ni Baburunde, adui yetu ni Wazalendo, adui yetu ni FDLR, CNRD.
Aya ya. Tulikuwa tujue.
Wale ni maadui wa inchi, wale ni maadui yenu. Unanielewa?
Tunakuelewa.
So hao maadui tumewavunja vunja vizuri, mnanielewa?
Asante kabisa.
Tulianza watwanga Rutshuru, tukawanyang'anya Bunagana, tukawatwanga Kiwanja, tukawaponda vizuri Kibumba, tukawasiaga Kichanga vizuri, tukawasukuma Kanyabayonga, tukawasukuma Alimbongo huko Mugrano, tuko huko.
Wewe.
Hapa tulianza Masisi tukiwaponda vizuri.
Mungu alisaidia sana.
Warundi tumewashika matekwa, tuko nao. FARDC tuko nao matekwa, mnanielewa?
Ndio. Tunakuelewa mkubwa.
Tukawanyuka vizuri Minova, alafu tukashika Goma, mnanielewa?
Tunakuelewa mkubwa.
Na munisikilize vizuri, tunaelewana?
Ndio. Asante kwa Yesu. Ndio. Ndio.
Munisikilize vizuri.
Asante mkubwa.
Goma kulikuwa kila aina ya silaha ambayo hamujaona nyinyi, mnanielewa?
Ndio. Tunakuelewa.
Goma kulikuwa char de combat za kila aina, mnanielewa? Kulikuwa matanka za kila aina. Goma kulikuwa Sukhoi, mnanielewa?
Ndio.
Kulikuwa na madrone, tunaelewana, za ajabu.
Ndio.
Lakini ile jeshi la Tshilombo hawakuweza kutoa hata kitu kimoja, mnanielewa? Tumewapiga vilivyo, kwa sababu sisi ni jeshi ambalo lipo professional, tuko professionnel.
Nilisoma.
Na FARDC ambao waliponyoka tu walikimbilia MONUSCO, mnanielewa?
Unaongea vipi?
Wakafichama mule. Na juzi juzi, sio siri, CICR njo ilienda batosha, ilituomba tukasema haya, kama wanataka enda kwa mjinga wao Tshilombo, kama nao ni wajinga, hatuna nao bezwe, hawana nguvu, muwapeleke, lakini waende bila hata teni, bila hata kisu, waache chini.
Nashi.
Vyote waliacha, walituachia, muliviona kuma réseaux sociaux, banaenda banafunga na bumuzigo saba réfugié.
Ndio.
FARDC soda wa inchi anageuka réfugié mu inchi yake.
Havina maana.
Étranger CICR nja anaanza mutosha Goma, Beni, avyo wapi Kinshasa. Na bila haya viongozi, niliona ministre wa défense wa nchi huko, niliona premier ministre Judith wanawapokea ku airport Njili, waliwapokea que ce sont des héros, eti ce sont des vaillants. Watu wamepigwa, wameacha na silaha. Ingekuwa ni nchi nzuri, wale watu wangeenda gerezani na infraction yao iko fuite devant l'ennemi, peine de mort.
Jela. Jela. Oui, oui. Bien, bien. Si, si.
Lakini wamewapokea, nyinyi muko masuja, walikamata nini?
Kivipi?
Territoire gani? Munanielewa?
Ndio. Tunakuelewa.
Sababu huko adui alikimbilia huko anaanza watatiza nyinyi. Tukasema hatutaacha Sud Kivu, tutakuja polepole. Tuliwasiaga Warundi walikuwa hapa mu territoire ya Kalehe, tuliwaponda vizuri. Waliwazia Cibitoke imekuwa Kalehe ama sijue Bujumbura.
Tuliwapiga.
Hali ya usalama yaendelea kuzorota huko Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, hususan eneo litwalo Ndosho. Kwa mujibu wa taarifa tulizozipokea ni kwamba waasi wa M23 RDF waliendesha amri kutoka nje magharibi mwa jiji la Goma huko Ndosho, kwenye hospitali kuu ya marejeleo ya Betasahida ijulikanayo kwa jina la Sebeka Ndosho. Wauguzi kadhaa walikamatwa na kuwekwa katika uwanja wa Kabasha huko Nyabushongo Ndosho, ambako lori kadhaa za kijeshi ziliegeshwa kwa kusafirisha watu wao gerezani na wengine katika mafunzo ya kijeshi kwa kulazimishwa. Kufuatia hali hiyo, raia iliyoko yaomba wamiliki wa sehemu hiyo kutafuta suluhu iwezekanavyo ili kuepukana na ghasia za unyanyasaji na mauaji inayotekelezwa na watu wenye silaha. Ifahamishe kwamba wiki hii ujumbe wa watu 9 wa kidiaspora ulifanyikiwa kuonana na viongozi kadhaa wa M23 kwa madhumuni ya kuendesha kazi kwa pamoja.